Coming 2027
Alikipiga content.
Siaya Senator.
Hapa raundi.
Mr. Speaker, siasa zenye tunapiga hapa ni siasa zenye zinafikanga mbali. I used to tell you in this ground ya kwamba siasa zinaonekana yenye munapiga hapa zinaonekana mbali sana. Mr. Speaker, kama member anakuja kwa hii bunge anasema ya kwamba wamezoea kukua namba 2, namba 2, namba 2, namba 2. Sikatai kukua namba 2 ni mzuri, Mr. Speaker, lakini nataka kukuambia hivi, huyo mtu mwenye unaambia amezoea kukua namba 2, huyo mtu atakangi kukua president.
Watoka hapo.
Unasikia?
Watoka hapo.
Huyo mtu atakangi kukua president. Usiku mimi tutakosana naye vibaya sana.
Unafaa
So nataka kusema hivi, Speaker, toa huyu jamaa hapa, mimi nitakosana na yeye. Si ametoka kuongea hapa? So Mr. Speaker, nataka kusema hivi, Wakenya ni high time, ni high time to focus na maisha yetu. Hao watu wametunyonya ya kutosha. Tumekuwa tukitolewa hapa tuende maandamano without knowing that we are benefiting some people in this nation. Therefore, tunakataa siasa ya ukabila, tunakataa siasa ya kutumia watoto za watu. Mtoe watoto wenu kwa bedroom muende maandamano. Na mukikosana na William Samoei Ruto, mukikosana na William Samoei Ruto, usikuje kutuambia, hatutaki kujua. Sisi tunaumia hapa kwa ground, unasikia? Sisi tunaumia, na wakati muna sign hizo deals hatuko. Sahii kuna watu wana support William Samoei Ruto hapa na Raila, wanasema Raila the Father, the Holy Spirit, Ruto man. Ruto mjui, Ruto hata mjui, Raila mjui. Omba Raila kazi ukikuja hapa. So nataka kuambia mavijana to focus. Kuna watu wenye wamesomea economies hapa. Juzi Jimi Wanjigi amesema ya kwamba kuna deni Kenya iko nayo Hakuna deni Kenya iko nayo.
kabisa.
Ruto kila siku anatuambia tuko na deni, tuko na deni. Jimmy akatuambia hakuna deni tuko nayo. So that's why I'm telling the people of the Republic of Kenya that sisi kama wananchi tumeibiwa ya kutosha. Therefore tunasimama nyuma ya Jimi Wanjigi.
Jimi Wanjigi.
Yeye ndiye amesomea economy na yeye ndiye amesimamia economy. Jimi Wanjigi ndo tunaleta 2027 atoe hizi matakataka. Jimi Wanjigi ndo tunaleta 2027. Na there's no doubt about it. There's no bargain about it. Tunaleta Jimi Wanjigi. Mumetuzoea sana. Mumetuibia sana. Juzi mulishika Jimi Wanjigi kwa sababu ana oversight na anawaambia the truth. So the fact is, Mr. Speaker, hao watu wametucorrupt na tumechoka. Raila, Ruto, Uhuru Kenyatta, munaenda nyumbani. Nyinyi munatukula sana na tumechoka ya kuficha. Eti ukisema eti watu wa Raila wanakutafuta. There's nobody is a stone. Hakuna mtu mawe, kila mtu atakufa. Ukiua Oria saa hii, jua kesho wewe pia utakufa na utakutana na mimi huko mbinguni, tutagongana vibaya sana. So naambia Jimi Wanjigi 2027 kuja ukomboe wananchi. Tumechoka na kutapeliwa na watu, tumechoka. Thank you very much, Mr.
Ni watapeli.
Sawa.
Ametumia dakika vizuri.